Habari za saizi ndugu waandishi wa habari, na nia na madhumuni ya kuongea leo ni kuwapasha tu taarifa ama habari wananchi ili waweze kufahamu namna ambavyo mbunge wao, mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini, anavyofanyiwa hujuma. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, jambo ambalo linatumiza sana, na wakati mwingine mbunge wa jimbo atashindwa kufanya majukumu yake kwa sababu ya hujuma, dhuluma, kufitinishwa na watu ambao hawana nia nzuri na jimbo letu la Kondoa Mjini. Lakini jambo kidogo tu, jambo ambalo tunapaswa kufahamu kama viongozi wa chama, kwenye kanuni hizi fungu la pili, ukienda majukumu, ukisoma majukumu ya kamati ya usalama na maadili, kazi ya viongozi, kazi ya kamati hiyo katika kila ngazi zitakuwa kama zifuatavyo: kutoa ushauri kwa kamati ya siasa inayohusika masuala ya usalama na maadili katika Chama cha Mapinduzi. Katika hili hakuna mipaka, kwa sababu masuala haya ya usalama na maadili huzuka mahali popote katika ngazi za uongozi. Sasa lengo kubwa la kamati hii ya usalama na maadili ni nini? Lengo la kamati ya usalama na maadili kwanza ni kuwalinda viongozi. Je, Mheshimiwa Makoa analindwa na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa? Kwa haya ambayo yanaendelea tutasema hapana. Kwa sababu imefikia wakati Mheshimiwa mbunge sasa anashindwa kufanya majukumu yake ipasavyo kwa sababu tu ya hujuma na fitina anazofanyiwa na viongozi. Leo hii tusingeongea chochote kama chama na kuuliza utaratibu wa namna ambavyo kanuni za chama ama katiba ya chama haifuatwi na viongozi, endapo anayefanya kampeni hizi angekuwa ni mtu wa tofauti na chama chetu. Lakini anayefanya hivi ni mtu ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mtu ambaye anafahamika katika Chama cha Mapinduzi. Sasa utaratibu huu na namna ambavyo mambo yanaendelea katika chama chetu yanaenda kukiharibu chama, na utaratibu huu unaofanywa na viongozi wetu unaenda kukiharibu chama chetu. Si jambo jema sana juu yanayoendelea. Kama viongozi wamepata taarifa na wanaona, sitaki kusema kwamba wamepata taarifa, na wakati mwingine pengine wanashiriki hujuma hizi, maana yake hawafahamu kwamba wanatengeneza mpasuko ndani ya chama. Basi kama chama kimeruhusu kampeni ya ndani ya chama, ni vyema na wananchi wakalifahamu hili. Sasa leo tumeitana hapa kwa ajili tu ya jambo hilo linaloendelea katika jimbo letu la Kondoa Mjini. Na mambo haya yanayofanyika si kwamba yanafanyika katika maeneo mengine. Maana yake tunaona ni kama kampeni zilizoruhusiwa ni za jimbo hili peke yake, na aliyeruhusiwa kufanya kampeni ndani ya jimbo hili ni mtu mmoja peke yake. Lakini tukumbuke Kondoa ina watu makini sana, na kwenye mchakato wa kura za maoni mwaka 2020 wagombea walikuwa zaidi ya 45. Lakini katika wagombea wote wale mpaka sasa hakuna mgombea yeyote ambaye amerudi kufanya kampeni. Maana yake wanaelewa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi upoje.
Afisa habari ofisi ya mkuu wa mbunge wa jimbo la Kondoa umesema kwamba Kondoa mjini umesema kwamba kuna watu ambao wameshaanza kutangaza nia.
Kondoa Mjini.
Watu hao wametangaza moja kwa moja kwamba wanalitaka jimbo, ama ni nini hasa nyie ambacho kinapelekea mpaka kusema kwamba watu wametangaza nia na chama kinawaunga mkono? Swala la kwanza. Lakini swala la pili, je, mmeshakifuata Chama cha Mapinduzi kukieleza haya ambayo mnayalalamikia kwamba hakitoi sapoti kwa mbunge wenu aliyepo madarakani hivi sasa, ama utaratibu ukoje?
Ndugu waandishi wa habari, mimi niseme tu kwamba anayetangaza nia, yani kwa kawaida, naomba nisome hiki kipengele. Kwa kawaida, mwanachama mwenye nia ya kugombea nafasi za uongozi katika muhula unaofuata, kwa maana ya ubunge, uwakilishi, udiwani na nafasi nyingine katika chama, wanaweza kutangaza nia zao, lakini hawaruhusiwi kufanya kampeni kabla ya muda uliowekwa rasmi. Muda wa kampeni unaanza baada ya majina ya wagombea kuteuliwa na kikao kinachohusika. Naomba nisome na kipengele hiki ambacho mambo yasiyoruhusiwa: kuomba au kukusanya misaada au michango kwa ajili ya chama au jumuiya yake bila kwanza kupata idhini ya kikao halali cha kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya ngazi inayohusika. Kutoa michango, misaada au zawadi za vifaa au nyenzo kwa mtu au shughuli yoyote mpaka iwe tu kwa ridhaa ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya ngazi inayohusika, kwa masharti kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa iwe imepata taarifa. Sasa kwa mfano mdogo tu, anayefanya kampeni ndani ya jimbo manake amepata baraka za vikao vya chama, za vikao vya kamati ya siasa ya wilaya, na tunavyofahamu kwamba secretariat ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa manake ndio inaandaa vikao. Je, secretariat ya Chama cha Mapinduzi iliwahi kukaa kikao? Na kama imewahi kukaa kikao sawa, lakini kama haikuwahi kukaa kikao cha kuandaa ajenda za kumruhusu mtu fulani kufuturisha ama mtu fulani kufanya sikukuu kama lilofanyika jana siku ya Idi, watu kupikiwa chakula uwanjani, manake hilo litakuwa ni jambo ambalo kidogo lina mashaka. Lakini kwa kawaida, hususani mambo yanayofanyika kwenye jimbo, ilitakiwa kamati ya siasa iwe imetoa taarifa kwa kamati kuu taifa. Kama hayo yamefanyika basi sawa, lakini kama hayo hayajafanyika basi viongozi hawako sawa. Kwa hiyo kampeni za wazi wazi zipo ambazo zinaendelea ndani ya jimbo, na kampeni si kusimama jukwaani na kusema, la hasha, ni haya yanayofanyika. Hizo ni kampeni tosha kabisa. Asante.
Lakini kutoa takrima kama ulivyosema ufutari, hizo si katika dini ya Kiislamu wanasema ni sadaka.
Ndio.
Sasa mtu anapotoa tena sadaka kwa nia na mioyo thabiti ya kusaidia wengine, hilo nalo ni kosa ama katika kanuni za kichama ndio hiyo mnasema kwamba ni kampeni hizo?
Na nilisema tangu mwanzo kwamba kutoa sadaka si jambo baya, ni jambo jema kabisa. Lakini je, huyu anayetoa ana nia gani? Kama anayetoa hizo sadaka amefanya vikao na makatibu wa chama wa kata, amefanya vikao na baadhi ya viongozi wa chama, lakini amefanya vikao na baadhi ya watu mbalimbali waendelee kumsemea kwamba huyu ndo anafaa kuwa mbunge, kwamba huyu aliyopo madarakani si chochote. Maana yake nia yake si kutoa sadaka, nia yake ni kufanya kampeni na kulitaka jimbo.
Je, swali lingine ambalo nadhani bado halijapatiwa majibu, mulishawahi kukifuata chama na kueleza hizi changamoto zote na chama kikaonyesha ushirikiano gani katika hili?
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kondoa mjini na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa wamewahi kukutana kamati ya siasa kuongelea hujuma zinazofanyika kwenye jimbo. Mheshimiwa mbunge aliwaeleza kwamba haya yanayoendelea ni sawa si sawa, lakini viongozi wa chama waliona jambo hilo sio sawa kipindi cha nyuma kidogo, na viongozi wa chama wakaahidi kwamba hawatakuwa radhi kuona kampeni hizi zikiendelea kabla ya muda. Jambo lile lilikwisha na wakapika na chakula wote wakala vizuri kabisa, na viongozi wa chama wakamhakikishia Mheshimiwa Makoa kwamba mambo haya hautoyaona tena. Lakini baada ya muda kidogo, takriban mwezi mmoja ama miezi miwili, mambo haya yamerudi kama ilivyokuwa mwanzo. Labda pengine chama kitaona kama nimekosea sana, mimi nitakuwa tayari kueleza chochote kinachoendelea katika jimbo hili.